Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kujulisha kuwa kwa kupitia video ambao wameitoa ikionyesha majeshi ya Urusi yakiweza kupigana na majeshi ya Ukraine huko katika mkoa wa Kursk, ambapo sasa kupitia taarifa hiyo ya Wizara ya Ulinzi wanasema kwamba majeshi ya Urusi yamefanikiwa kuweza kukomboa makazi mawili zaidi ambayo yalikuwa yanamilikiwa au ambayo yalikuwa yako chini ya Ukraine, ambayo Ukraine yaliyachukua katika lile shambulizi la wiki kadhaa zilizopita alilolifanya la kuingia nchini Urusi na kuweza kuyakalia makazi mengi zaidi na kuweza kuchukua ule mji wa Sudzha. Sasa siku kadhaa zilizopita majeshi ya Urusi yaliweza kufanya mashambulizi ya kujibu counter offensive kwa ajili ya kuweza kuyakomboa au kwa ajili ya kuweza kuchukua eneo lote lile ambalo linakaliwa na Ukraine. Na katika siku za hivi karibuni waliweza kuchukua makazi 10 yale siku kadhaa zilizopita, lakini sasa katika taarifa hii ambayo ni mpya zaidi wameweza kuchukua vijiji hivyo au makazi hayo mawili zaidi, huku mapigano makali sana yakiendelea baina ya majeshi ya Urusi pamoja na majeshi ya Ukraine katika mkoa huo wa Kursk. Na hili linakuja ikiwa Ukraine inazidi kupambana, mbali na kupambana huko Kursk, lakini pia wanapambana huko katika maeneo mbalimbali, hasa lile eneo lile ukanda ule wa Donbas, ambako huko nako Urusi imeripotiwa kuendelea kuchukua maeneo na kuendelea kuchukua vijiji mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni huku Kursk ambako Ukraine wao walisema walikuwa wanachukua huko ili kuweza kupata kitu kwa ajili ya kumfanya Mrusi au kwa ajili ya kufanya Putin aweze kukaa mezani nao. Lakini sasa dalili zinavyoonyesha au hali ilivyo sasa hivi, Warusi wameanza kuchukua au wameanza kuteka baadhi ya maeneo, japokuwa bado vita vitapiganwa kwa muda mrefu ili Urusi au majeshi ya Urusi yaweze kuweza kukomboa maeneo yote. Haitokuwa vita ya mwezi au haitokuwa vita labda ya mwezi mmoja na nusu, itakuwa ni vita ambayo itachukua muda kidogo, pengine hata miezi miwili hadi miezi mitatu ili kuweza kukomboa eneo lote la Kursk, ambako Urusi wenyewe wamekuwa mbali na kushambulia kwa mabomu, wamekuwa wanashambulia na kwa makombora makali huko Kursk, pamoja na kushambulia kwa drone. Yote hiyo ni kujaribu kushambulia vikosi vya Ukraine ambavyo vinakuwa vipo vinapambana au vinapigana katika mkoa huo au katika maeneo hayo ya mji huo wa Kursk ambao ni mkoa wa mpakani wa Urusi ambao unapakana na Ukraine.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.